Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Mtume na Nabii Hebron. Taanza kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu ninawakomboa watoto wako wote, fahamu zao, akili zao, kwa nguvu na mamlaka ulionipa na ambaye wewe upo ndani yangu. Baba, ninaomba uweza wako na mamlaka yako kupitia ujumbe wako ulionituma kwa watu wako hawa wanaoangalia na kusikiliza, ukaingie ndani ya mioyo yao na yale yaliyo kinyume na ujumbe wako yakatoke ndani yao, ndani ya mioyo yao ukatawale, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji na watoto wa Mungu, leo hii nitaeleza ujumbe alionituma Yesu kuhusu kurudi kwake ulimwenguni kwa mara ya pili. Ameniambia muda wake umefika, na yako mambo aliyonionyesha, nami nitakwenda kuwaeleza ili mpate kupona na kumrejea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafungua kitabu chako katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 30 mpaka 34. Neno la Mungu linasema hivi: na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Pia utafungua katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29 mpaka 32. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama ya wafu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wasikilizaji, ujumbe huu ni wa kutisha. Yesu amenipeleka kuzimu, akanifungulia yote yaliyopo huko, akanionyesha jinsi atakavyowabagua, na kuzimu kule akanionyesha waliobaguliwa tayari wanasubiri hukumu. Nitataja baadhi ya majina, maana ni mamilioni maelfu ya watu walikuwepo hapa duniani wakaelezwa habari za uongo, hawakuelezwa habari za kweli na wanajuta. Amenionyesha akaniambia, Hebron, ninakutuma maana niliwatuma wengi wamekataa kusema habari yangu, nami ninarudi sasa. Muda umekaribia, wakati wowote, nami ninawaeleza mpate kuelewa, ya kuingie na wala yasitoke katika ufahamu wako, maana utatafuta mahali pengine hutakauyapate, au ikawa ni mara yako ya mwisho kusikiliza. Kesho umeondoka au umefariki, haupo tena, sitadaiwa damu yako. Mimi nimefikisha kama alivyonieleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia masomo niliyosoma mawili, nitaeleza kidogo kuhusu mafundisho ya uongo. Watu wengi ni Wakristo lakini wamefundishwa mafundisho ya uongo na sio mafundisho ya kweli. Na nimewaona kule kuzimu wanavyoteseka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia siku ya leo ninawasihi na muwezidi kuelewa ili kwamba na nyie msije mkaenda huko. Maana ukishakata roho tu basi watu wengi wanadanganywa kwamba ukifa utafanyiwa ibada ya wafu.
Nimesoma katika kitabu cha Yohana 22 mstari wa 29 na kuendelea. Mungu sio Mungu wa wafu. Ukiwa hai tu yuko na wewe, ukishakufa basi. Nikawakuta wengi sana kule kuzimu, mateso wanayoteswa. Kaniambia, Hebron, nimekuleta nikuonyeshe uelewe jinsi watu walivyopotea. Wengi wanafikiri wako sahihi, kumbe hawako sahihi. Hata hao walioko huku ni mafundisho ya uongo, ndio maana wako huku. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaona watu wengi sana. Nilimkuta Bob Marley, yule mwimbaji wa mziki. Maana kuzimu mtu unamkuta jina lake limeandikwa hapo unapomwangalia. Na wengine siwajui. Nimemkuta Bob Marley. Nimemwona Lucky Dube yuko huko chini anateseka. Kwa watu wale baadhi ambao nilikuwa nawajua hapa duniani, yupo Osama nimemkuta, yupo Gaddafi, yupo Savimbi. Bwana Yesu asifiwe. Na Idi Amin yule aliyepigana na Tanzania nikaonyeshwa, yupo kule na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa marais wote kuanzia mwaka 1949 mpaka 2014 katika ulimwengu mzima, wote waliokufa na wafalme, hata mmoja hajachukuliwa kwenda paradiso. Nilishtuka sana nikaogopa. Akaniambia hawa wote walitazamia maneno ya uongo. Walielezwa habari zangu lakini sio katika ukweli. Na ule uongo ndio umefanya wamewekwa huko. Wakadanganywa, wataombewa. Kaniambia mimi siangalii umaarufu wa mtu bwana. Mimi neno langu ni haki, ni utakatifu peke yake. Wamefungwa maminyororo katika viuno vyao, wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Akanipeleka upande mwingine, maana kule kuzimu wanawekwa kivitengo tofauti. Kwenye mambo ya dini nikapelekwa, niliwakuta maaskofu wengi waliokufa wako huko. Niliwakuta papa waliokufa wako huko. Niliwakuta mashehe, maimamu. Nimekuta wanajimu wote, hawa waganga wa kienyeji. Akanisogeza pembeni, akaniambia waeleze kila aliye mganga wa kienyeji au mnajimu kwangu hafiki, mahali pao ni hapa. Na wale wote wanaokwenda kwa waganga au washirikina au wanatumia nguvu za kipepo, wote mahali pao ni hapa. Kwa hiyo wasijidanganye kwamba wakifa wataombewa au kanisani kidogo, mguu mmoja kanisani mwingine kwa shetani. Hawa si wa kwangu. Nami ninawaambia waganga wote na wachawi wote dunia nzima, hamuendi mbinguni, mahali penu ni kuzimu. Na wale wote wanajimu waliokufa, hata wale maarufu waliokufa kwa Tanzania, nimewakuta wote wako kule. Walikuwa wanawaibia nyota zenu, wanawadanganya, wote wako huko chini, wamefungwa minyororo, wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Akanisogeza upande mwingine, kwenye upande wa wanamuziki, nikaonyeshwa Mungu, aina ya Mungu anaitwa Mungu muziki. Bwana Yesu asifiwe. Akanionyesha nyimbo zao wanazosifu. Akaniambia enenda ukawaeleze duniani, watu wakapate kuelewa na kunirejea mimi. Maana kila anaimba mziki wa kidunia jina lake liko kwa Mungu aina ya mziki ambayo yuko kuzimu. Kwa hiyo atakapokufa tayari anakwenda kwake. Nami ninawaambia acheni miziki ya kidunia. Tena mziki wa sifa na kuabudu kule wanaomuimbia shetani ni huu wa rap. Cha zaidi huu mziki wa rap wanavyoimba wakaconnect na kujifananisha kama ile siku ya Pentekoste walivyoshukiwa watu wale mitume na nguvu za Roho Mtakatifu, si walinena wakashukiwa na nguvu. Sasa na huyu Mungu mziki aina ya shetani, na yeye ndio akatengeneza mziki wa aina ya rap, akaingiza ile roho ndani ya wanadamu. Kwa hiyo sasa wanadamu wanavyokuwa wanaimba kama vile rap, hata mimi sitaki kabisa kuelezea hata kuact, maana ninaogopa, maana naona kama namsifu yule shetani. Akaniambia waeleze wote wanamsifu Mungu shetani, na majina ya wale wote wanaimba miziki ya rap, kila anayekufa anakwenda huko. Wako wanamuziki maarufu wengi wamekufa, wako huko. Haijalishi amechanganya jina la Yesu akaimba muziki, no, yuko Yesu wa uongo. Ninawaeleza, iwe ni watoto wenu, familia zenu, kila anaimba mziki wa rap haendi mbinguni. Ukatae, ukubali. Muda ndio huu nimekueleza. Anarudi, ameniambia baba yake amemwambia muda umefika, ila yeye ajui siku. Anasubiri muda na time atakayoambiwa shuka. Bwana Yesu asifiwe.
Nami nakueleza, ameniambia nitengeneze njia, njia nawaeleza. Kanisa sasa hivi limetekwa na shetani. Watu wanajiona wako sawa na sio sawa. Kwa sababu ya uongo. Watu wanaomba sana, wanaimba sana, lakini ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mengi sana, lakini leo nitaeleza kwa kiasi, maana imebidi niyapangilie, nichambue baadhi, maana hata kama ni kitabu labda nitaandika kitabu cha kurasa 300 au 400. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akanisogeza upande mwingine, akanionyesha, angalia wakuu wa dini. Akaniambia na kuonyesha huyu mmoja kwanza. Nikasogea, nikamkuta mmoja, jina lake limeandikwa kwenye uso, Martin Luther. Nilitetemeka, maana hata mimi nilikuwa mfuasi wake. Akaniambia, unamuona huyu? Nikashikwa na kigugumizi. Jina lake likatoka kwenye paji la uso, Martin Luther. Narudia, Martin Luther. Akasogezwa mbele yangu, amefungwa mnyororo kiunoni, kuzimu. Akanieleza Yesu, mbona unashangaa? Usiogope. Hebron, unasema nini? Nikamuuliza, huyu si mtumishi wako? Akacheka. Akaniambia, mimi sijawahi kumtuma huyu mtu katika kazi yoyote. Ningekuwa nimemtuma mimi, cha kwanza neno langu ni ubatizo wa maji mengi. Mimi simjui wala sikumtuma. Huyu hapa anasubiri kuchomwa moto. Nilizidi kuogopa na kutetemeka. Akaniambia amefanyika kufanya geti la kuwazuia mamilioni ya watu katika ulimwengu wasinijue mimi. Mimi simjui wala sijamtuma. Anasubiri moto. Huyu alitumwa na shetani, mimi sikumtuma. Ningekuwa nimemtuma mimi, neno langu mimi angelipeleka vile vile, sio robo, sio nusu. Simjui, simjui. Nami nakutuma tena, usiache kwenda kueleza ulimwengu. Na mimi ndugu mtazamaji, nimekaa siku 4 mfululizo, ananiambia peleka ujumbe wangu, nami sasa nimebidi niutoe, maana ni mambo ya kutisha. Akamtuma na malaika Gabriel tena kwangu, mwambie apeleke ujumbe wangu haraka. Nami ninakwambia usije ukaona ni Hebron na upokee, ubadilike, waeleze watu wote wa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mateso watu wanateseka kuzimu hayaelezeki. Wakristo wengi wamekufa, wanajua na kwenda mbinguni, kumbe hakuna kwenda mbinguni. Hii yote ni watumishi wanasema uongo, wamerudi kwenye pesa na michango na kuwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Akanipeleka kitengo kingine, akanionyesha baadhi ya manabii maarufu walioko hapa duniani. Kumbe wanapokuwa duniani huku hawako duniani, wako kuzimu. Na yule nabii ambaye yuko na Mungu, yeye anakuwa picha yake yuko mbinguni na hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa wanavyojipaka mafuta. Kumbe hao ambao walioko huko duniani, ukiona nabii au mtumishi anajipaka mafuta na kujichubua sana, kule kuzimu yeye ni shoga. Mtamjuaje? Nilizidi kuogopa. Akaniambia, Hebron, hawa wote wanasubiri moto, nenda uwaeleze. Mwisho wangu umefika, njia zangu mimi hazielezeki, lakini nakutuma sasa, nenda kaeleze. Nami nawaeleza, mumrejee Yesu. Kama wewe umeamua kufuata shetani, endelea, lakini unataka kupona, wacha na utubu leo nitakapokwenda kuongoza sala ya toba. Maana sala za toba watu wengi mmeongozwa, lakini ni shetani amewaongoza sala ya toba. Majina yanazidi kujenga ufalme wa shetani na Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Msidanganyike na hao viongozi wa dini. Nimewaonyeshwa wote. Nimeonyeshwa maimamu, nimeonyeshwa mashehe, nimeonyeshwa mapadri, mapapa waliokufa, maaskofu wako huku wamefungiwa. Nimeonyeshwa mawaziri, maraisi. Sasa toka mwaka 1949 mpaka 2014 hakuna hata mmoja.
Kama ni kuombewa, wameombewa sana. Akaniambia waambie watu, mimi sio Mungu wa wafu. Tengeneza maisha yako hapa hapa. Ukishakata roho, biashara imekwisha. Sasa watu makanisani wanafundishwa ukifa utafanyiwa ibada ya maombi. Yeye aongee na wafu au niwaulize, Mungu huyu ni Mungu wa wafu au ni Mungu wa uhai? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfunguke na muelewe, sasa hivi kanisa limekuwa ni biashara, kuiba pesa za watu na kuwavuna watu. Shetani anataka avune watu wengi, lakini Yesu ameniambia Hebron haitawezekana, na kutuma, eleza ujumbe wangu. Unavyosikia unazidi kuelewa, unayechukia chukia, mimi hakuna wa kunizuia. Ninachosema hivi, sihitaji watu waende kuzimu wakachomwe. Niliyoyaona yanatisha, niliyoona yaelezeki, watu wanateseka. Ninaona marais waliokufa, vibarua walizofanyishwa kuzimu, mateso wanaopata, lakini hawawezi kutoka tena. Nami ninawaeleza mambo ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii Yesu ya kunionyesha huku na kurudi nije niwaeleza, ifanyieni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani hata wangetoka, lakini haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wana miziki wote, miziki yote mnaimba hamwendi mbinguni, ya kidunia. Na zaidi shetani akaingiza katika kanisa miziki ya rapa. Unasikia miziki ya kisasa eti ya siku hizi. Ile rapa wanasema miziki ya kisasa ya kuita sijui vijana, ile ina roho ya Lucifer ya kuvuna watu. Kwa hiyo wanavyoimba wanamsifu shetani. Alafu mtu anasema mimi Mkristo nimeokoka. Hapana. Wokovu na utakatifu na ubatizo kwa maji mengi ndio utakwenda mbinguni. Ndio amenieleza hayo. Bwana Yesu asifiwe. Akanionyesha wachungaji wengine kitengo kingine cha kubatiza watu kwa majina yao. Hao wote wanakupiga chapa ya mpinga Kristo. Nikapelekwa sehemu nyingine, sehemu ya chakula. Nikaonyeshwa watu wote wanaokufa ambao hawana wa Yesu. Hao ndio chakula cha kuzimu, asubuhi, mchana na jioni. Na sahani zao ni mafuvu ya watu, kinapasuliwa katikati. Niliwaona maraisi, maaskofu, mapapa, mitume, mashehe wako huko waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi nazokuletea nimeamuriwa na kuagizwa nizipeleke haraka. Napo unaposikiliza, wewe ni mtu uliyeumbwa na Mungu, na ujumbe huu ni uponyaji na uzima, kukufungua masikio yako uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Waanzilishi wa dini, Yesu ameniambia mimi sijawatuma. Kila wanaobatiza ubatizo wa kikombe sijawatuma, ili sio neno langu. Mfano halisi ni Martin Luther, yupo kuzimu, ninawaeleza anateseka sana. Maana Yesu ameniambia mimi sijamtuma, na hasira yangu inasubiri ule moto wa mwisho. Ameshafungwa na mnyororo niliyomwona nao ni kama kilo 20, hautoki kiunoni. Lakini nikamuuliza, mbona duniani watu tunamsifu kama ni mtu maarufu? Akaniambia umaarufu wa dunia ni wa dunia, mimi sijui hayo. Ninachokueleza, angalia uone kwa macho yako, kawaeleze watu wangu. Kila anayetaka kupona aachane na mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Waeleze watu hayo nayo kutuma wakapate kupona. Wengi wameongoza sala za toba, lakini wamebatizwa ubatizo wa maji ya kikombe. Hata mmoja nawaambia, hakuna anayekwenda. Hata wote waliokufa ambao hawajabatizwa ubatizo wa maji mengi na wanajiita Wakristo, wote wako kuzimu. Ninawaeleza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani saa mtu akishakata roho, maana jina lake wanakuwa nalo, kwa hiyo ndio wanaenda kumchukua, haijalishi amezikwa sijui na nini na nyimbo ameimbiwa na parapanta, hakuna. Lakini yule aliyeokoka na ni msafi mtakatifu, hata nyama yake kaburi lake haligeuki. Ninachowaeleza, bila wokovu mtakatifu hakuna kwenda na kubatizwa kwa maji mengi. Ameniambia waambie watu wote wa mataifa, ninarudi. Alama yangu ya kwanza nikija ni ubatizo wa maji mengi, tena maji yanayotembea. Pili, wokovu. Tatu, utakatifu. Hizo habari nyingine sina. Sijui mtoto wa askofu, sijui wa nabii, sijui wa nani, sijui wa nani. Naangalia vitu vitatu: wokovu, utakatifu, ubatizo wa maji mengi. Basi sasa nakuuliza ndugu watazamaji, akija sasa hivi wewe uko wapi?
Msitishwe na habari watu wanavaa mashuka wanahubiri. Wachunguzeni kama wanafanya yale Yesu aliyotaka. Ninawaeleza kwa uchungu sana, hata sauti yangu inanyamaza, maana wanaliwa nyama na wanateseka. Wewe tazama hapo duniani unaogopa kula nyama ya mtu, lakini kuzimu nyama ya mtu ndio chakula cha kuzimu, sio wale ambao wamekufa na Yesu. Sasa wengi wanasema wamekufa na Yesu na wamezikwa na Yesu. Ni uongo. Wanaliwa nyama zao ndio chakula cha kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaeleza habari ya Martin Luther, mambo anayoteseka, marais wanavyoteseka. Nilitetemeka na kuogopa, akaniambia usiogope. Nikakaa baada ya wiki 2, akanifuata Yesu, peleka ujumbe wangu haraka, nakuja, nahitaji watu wengi, makao yako tayari, nami niliahidi kwamba nitarudi ile wakati wa mwisho, lakini baba yangu ndio anayejua siku, hata mimi sijui. Sasa ninawaeleza Yesu anarudi na atashukia hapa Tanzania kwa miguu yake kimwili. Haya ndio nawaambia, unayebisha bisha, unayekataa kataa, atashukia Tanzania kwa miguu yake miwili na serikali yake. Bwana Yesu asifiwe. Ameniambia nami ninawaeleza, jiandaeni, tengenezeni maisha yenu, mrejeeni yeye, isheni maisha matakatifu, acheni dhambi. Dhambi ndiyo mlango wa kutenga wewe na mwana wa Mungu. Jichunguze wewe, kama ni mtenda dhambi tu yoyote, ujue kwamba wewe tayari umeshatengwa na Mungu. Kwa Mungu Bwana hakuna bla bla. Amua 100%, unataka kuwa wa Mungu au wa shetani. Ukitenda dhambi wewe ni wa shetani. Sasa wengine wanasema tunakula maisha, tutatubu mwaka kesho, tutatubu. Watu wa namna hiyo hapana. Anataka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia waeleze na nyimbo zote zinazoimbwa makanisani, waangalie waimbaji wamekuwa ni wachawi. Nilitetemeka, nikapelekwa sehemu ya kitengo cha waimbaji wa kuzimu, wanatumia jina la Yesu. Wako hapa Tanzania na wengine wanakula madawa ya kulevya, wanaiba nyota za wenzao, alafu ndo wanawaimbia. Sasa mnavyosikiliza zile nyimbo mnazidi kuvuviwa, lakini sio Yesu wa kweli, Yesu wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa kitengo kingine cha kuwapa watumishi nguvu za kuzimu, lakini hicho akaniambia na kuamuru Hebron bomoa, na ikabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Akanionyesha masharti yao, kila kitu. Masharti ya watumishi wote wanapewa nguvu kuzimu, lazima wawe na patina. La pili, mambo ambayo wanafanya nilikueleza hapa duniani, wanajiremba sana watumishi kama mashoga, hata na kujichubua, wanatoka kuzimu. Mimi nakueleza Bwana, niliyoonyeshwa na Yesu, na wewe upone ili upate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa hivi hawana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wote walio katika mtandao wa Freemason, kila mtumishi unakuta jina lake liko pale, huyo si wa Yesu. Ninawaeleza, maana hawezi kusingiziwa mtu, lazima atoe damu na makafara, ndio mtambo ule ambao una jina lake liandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawafungua macho, maana Yesu amenifungua macho na amenieleza na kueleza kwa ujasiri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, hata mimi nikaonyeshwa mpaka baadhi ya ndugu zangu waliokufa na wakazikwa kwa mazishi ya Kikristo, wakaambiwa umetoka kwa udongo urudi kwa udongo utafufuliwa. Mnadanganywa hata isiposemwa amri ya Mungu Bwana, ile siku ya mwisho lazima utafufuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamefungwa huko kuzimu, wanateseka. Ni ajabu sana, nilitetemeka, nikarudisha picha kwenye maisha ya familia nyingine. Ninawaeleza hakuna mtu yote katika dunia hii, katika familia yake aliyekufa ambaye hajaenda kuzimu. Mimi nilivyoona kwa upande wa familia niliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji ni wanatoka kuzimu wengi. Akana mimi sijaita watumishi kabisa, nimeita wachache. Lakini wako ambao wamevuviwa na adui, wakibadilika na kutubu Mungu atawatengeneza. Lakini wale wachawi kabisa, Yesu ameniambia yuko vitani na wao. Nami nawaeleza msiogope, tubuni, mrejeni kwa Bwana Yesu. Uokoke, ubatizo, ubatizo maji. Kwa hiyo ubatizo wote wa maji ya kisima, ya kikombe ni chapa ya Freemason, uendi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa na Yesu, Martin Luther amechafua kazi yangu, Lakini nakuonyesha huyu wengine kwa kipindi chake. Simjui, sijamtuma, hata kazi aliyoanzisha mimi si ya kwangu. Kibinadamu, Hebron, nifuatilia Biblia. Mimi nimeamuru kwamba watoto wadogo wabatizwe. Nimeamuru watu wazima wabarikiwe. Nimeamuru watu kwamba wabatizwe ubatizo wa kikombe. Sasa hilo ndio neno langu. Ndugu watazamaji, nilinyamaza kimya. Maana ukiangalia Biblia kabisa ni neno lake. Kaniambia peleka ujumbe wangu. Nami ninakuambia wala hakuna cha kunizuia, ni mbele kwa mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikaonyesha watu wengi sana ambao ni maarufu walikuwa duniani, nchi mbalimbali, hata wengine siwajui, Wahindi, wa China, Waingereza, wa Marekani. Maana unaonyeshwa kabisa ametoka katika nchi fulani huyu. Lakini mali zote ameacha kwenye ulimwengu, ameondoka hana kitu, sasa hivi wanateseka. Sasa niwaambie ndugu watazamaji, ya nini kuishi maisha ya kipepo halafu yale ya milele uyapate ukateseke zaidi? Ninawasihi rejeeni kwa Yesu. Wanamuziki mnaoimba rap wacheni. Hizo ni nyimbo za sifa za kumwabudu Mungu, muziki aliyoko kuzimu. Mnapoimba tu ni kule mnamsifu yeye na mnajiconnect na yeye, na yule mwenye bidii zaidi humpa nguvu. Bwana Yesu asifiwe, ili kuendeleza hizo nyimbo. Kupoteza watu wasijazwe na Roho Mtakatifu makanisani. Na ndio maana vijana wengi hawana Roho Mtakatifu siku hizi, wala kujazwa nguvu za kunena. Wamebakiwa kunena kwa kipepo. Kwa hiyo kurapu hizi nyimbo ni kunena kwa kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Na anawapa nguvu katika vinywa vyao. Midomo itazungumza kama cherehani, kaka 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 kaka. Mtu mnasema mna kipaji, hakuna cha talent hiyo, ni kuzimu wanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikapelekwa sehemu nyingine, nikaonyeshwa wasanii, nikaonyeshwa huyu anatoka kwenye nchi yako. Kanumba nimemuona yupo kuzimu, anateseka vibaya sana. Hakuishi vizuri na yeye, hakukaa na yeye vizuri. Akaniambia anayekaa vizuri na mimi akiwa duniani, na mwisho wake ndio atakaa na mimi vizuri. Sasa wewe umekaaje? Mguu mmoja kwenye pombe, kwenye uchawi, kwa waganga, kwenye mizimu, kwenye matambiko. Acheni yote. Unapofanya yale mambo huku kama ni matambiko, kuzimu kule wanashirikiana na wewe, na wewe unakuwa sio mtu wa Yesu. Lakini amenituma niwaeleze mumrejee. Acheni elimu ya uongo. Elimu ya uongo sasa hivi watu wabatizwe ubatizo kwa maji mengi. Watu sasa hivi wanabariki watoto wadogo, watu wazima badala ya watoto wadogo. Watu sasa hivi wanaabudu sanamu. Yote hayo masanamu ni ya kuzimu na ni makanisa ya kuzimu, hayajatoka mbinguni. Maana Mungu wetu si kuzimu, Mungu wetu sio sanamu, Mungu wetu ana uhai. Haya masanamu yametoka wapi? Acheni. Ninawaeleza kwa sababu nimeona wanaoteseka. Ni mamilioni ya watu wako huko chini, wanatamani kutoka lakini haiwezekani. Mungu sio Mungu wa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nachowasihi mrejee Bwana Yesu. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Acheni dhambi, mrejeeni yeye, muokoke, maana yeye anawahitaji. Lakini atawahitaji watu ambao wamewekewa msingi ambao si wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu panatisha. Kuzimu hapafai. Kuzimu panatisha. Kuzimu hapafai. Kina Saddam Hussein wanateseka, kina Gaddafi wanateseka, Osama anateseka, nimemuona. Kina Idi Amin nimewaona. Marais wote dunia nzima, yamkini ni babako, ndugu yako, toka mwaka 1949 mpaka 2014, hakuna dunia nzima. Marais wa maarufu, wasio maarufu, wafalme wote wako kuzimu. Hawakuishi maisha matakatifu, wakadanganywa kwamba wataombewa. Rejeeni kwa Yesu upya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi mrejee Bwana Yesu. Utasema maneno haya: Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kutokujua, na kurejea wewe unishike, nisiende kuzimu kama hao walioko huku. Neno lako likajae ndani yangu. Amen. Baba, ninaombea wagonjwa, Ninawafungua fahamu zenu, akili zenu, naombea nguvu ya wokovu ikajae ndani yao. Ninang'oa mapando yote ya shetani kwa jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea wagonjwa, unaotamkia uzima kwa jina la Yesu. Na wote wenye matatizo mengine, karibuni katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Utaombewa na kufunguliwa. Shida yote inakusumbua, karibu sana. Amenituma Yesu kuwafungua watoto wake. Msidanganyike tena. Huduma ya kutoa pesa makanisani msitoe, mnaibiwa. Makanisa yenye mabenki yote ni ya mashetani. Ameniambia na nimeyaona huko chini. Ni maagano, msiende huko, ninawaambia. Huko mnakufa roho zenu. Wenye mabenki yote ni ya ninawaeleza manake nimeyaona. Yesu anasema yeye akusanyi riba, yeye hana benki, wala yeye aombi pesa kwa watumishi. Kama amemtuma yeye anamfungulia njia. Hao wote ni waizi, ni wachawi, wala Bwana hajawatuma. Tazama hata Martin Luther. Mimi nilijua amemtuma, sijamtuma. Sasa rudi kwenye picha hapa duniani, angalia huku kwingine wanafanya ni vipi, wembe ni ule ule. Karibu sana, Mungu akubariki. Bye bye.